Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, kitu ambacho kimehappen katika mitandao ya kijamii ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba DIAMOND PLATNUMZ tangia achane na mpenzi wake wa zamani, namzungumzia baby mama Naseeb Junior, TANASHA DONNA Oketch, ni kwamba Diamond bwana hajazungumza chochote kuhusiana na issue nzima iliyotokea na yeye kati yake yeye na mpenzi wake huyo. Lakini kitu ambacho kimetokea ni kwamba licha ya kuhusishwa na mgogoro wa kimapenzi na mzazi mwenzie msanii DIAMOND PLATNUMZ, mrembo kutokea pande za Kenya 254 TANASHA DONNA, ni kwamba ameonyesha kuwa hana hiana baada ya kurekodi video ambayo ikiwa inamuonyesha binamu yake akicheza wimbo wa Karantini wa msanii huyo DIAMOND PLATNUMZ ambao ameshirikisha wasanii katika lebo yake kama vile Rayvanny, Lava Lava, Queen Darleen na Zuchu. So ni kwamba mnamo tarehe 24 ndiyo ilihusika kurekodiwa kwa video hiyo ya binamu wake na Tanasha ambaye ni mtoto wa kike akiwa amesimama juu ya meza na Tanasha akiwa akimfundisha wimbo huo kwa kuimba. Ni kwamba baada ya msanii DIAMOND PLATNUMZ kuiona video hiyo, aliiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story na kumshukuru Tanasha kwa upendo wake aliyoonyesha licha ya tofauti ambazo wanazohusishwa nazo. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba DIAMOND PLATNUMZ aliandika pale kwamba asante sana TANASHA DONNA kwa video yako. Aliandika hivyo DIAMOND PLATNUMZ katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. So ni kwamba Tanasha ni miongoni mwa wanawake ambao wamewahi kuwa na mahusiano na DIAMOND PLATNUMZ na kupewa sapoti kubwa ya kutosha kwenye masuala ya mziki. Ikumbukwe ni kwamba waliimba pamoja wimbo wa Gere ambao ulitoka miezi kadhaa iliyopita. Mbali na Tanasha kuhusika kwenye wimbo wa Karantini, katika video katika wimbo huo wa Karantini, ni kwamba Zari pia ameonekana siku chache zilizopita akicheza wimbo huo huo akiwa na mtoto wake anaitwa Tiffah. Yote hayo mtoto wake anaitwa Princess Tiffah ambaye amezaa na DIAMOND PLATNUMZ. Ni kwamba baada ya kuposti video hiyo ya dakika chache aliifuta kwa ajili ya kuhofia pengine baadhi ya mashabiki wangeweza kumchukulia tofauti kuhusiana na video hiyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, nikaona bora nikuletee hapa Drama TZ. Cha msingi zaidi ni wewe kuwepo karibu zaidi na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi na nyingine ambazo zina run katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Cha msingi zaidi ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii kama bado hujafanya hivyo, na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montana, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram. That's it, your boy is out. See you on the next video. Yeah.